Mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mula mwenyewe.
Baada ya kupotea na Azam ikaonekana mmepotea mazima mpaka mimi mkanikimbia. Mambo kwanza nasemaje?
Nadhani na Azam hatuja kupotea. Isipokuwa tulipishana kidogo, ratiba zilikuwa wewe ulikuwa kazini, sisi tushaondoka. Sisi kama wakali wa Mzinga hatuna kawaida ya kumkimbia mwandishi. Tumefungwa, tumeshinda, kawaida yetu kuongea na mwandishi. Haya, endelea.
Kilio kikubwa sana. Mwalimu Yanga amelalamika sana, mmerusha chupa uwanjani. Shida ni nini mashabiki wa Yanga? Au ndo wale ambao hampendi kufungwa?
Kama mwalimu mshabiki mkubwa kwenye Yanga, mwanahamasa mkubwa kwenye Yanga, anajulikana, mimi mwenyewe namheshimu, lakini yale ilikuwa ni maoni kama baada ya kuisha mchezo. Lakini nadhani sisi wana Yanga sasa tunatakiwa siku ile tutoke, tuachie makolo. Sisi tukifungwa natakiwa sasa tuangalie tumefungwa vipi, tunajipanga vipi. Kwa hiyo alikuwa maoni yake na nadhani ameshaongea, ulikuwa ni mtazamo wake, lakini nadhani kwa sasa tufocus na mchezo unaokuja. Lakini kwa sasa hivi nachodhani mimi, sisi kama wana Yanga, masuala sisi kulalamika lalamika tuyaache kidogo, kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile Bugata anakuja kwenye Yanga alisema tusilalamike lalamike, tucheze mpira, matokeo yanakuja. Tumefungwa na Azam kweli, tulifanya mistake, Azam ametumia mistake yetu, wamechukua pointi 3, lakini sio mwisho wa ligi, tunapambana. Alhamisi tuna mchezo mwingine.
Mmerusha sana makopo uwanjani, mnaitia hasara klabu yenu.
Mimi nadhani natakiwa wana Yanga tuambizane, kila mwana Yanga awe mlinzi kwa mwenzake. Tunaporusha vyupa uwanjani tunaitia hasara klabu yetu, kwa sababu tunaporusha uwanjani bodi ya ligi inakaa inatoa adhabu milioni 5, milioni 10. Zile milioni 5, milioni 10 kwetu sisi hatusaidii chochote zaidi kupata hasara. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu na waamuzi. Endapo tunamwona mwamuzi amekosea, viongozi wetu wanaona. Sisi kama mashabiki hatuwezi kushangilia timu, sio kurusha machupa uwanjani, kwa sababu tunatakiwa tubadilike, na sisi mashabiki wa Yanga ndio tuwe mfano, kwa sababu hawa ipo siku wasituige sisi, wao watuachie yale mambo yafanye. Mimi nina imani kubaliana na matokeo ya mpira. Mtu wote awe mlinzi wa mshabiki mwenzake wa Yanga, mwanachama mwenzake. Mwamuzi amekosea tumsomee, lakini tusiwe tunashusha rusha vyupa uwanjani, kwa sababu tunapata hasara ndani ya klabu yetu.
Wewe unafikiri Arajiga juzi alikuwa na tatizo kweli? Kwa wewe ulivyoangalia mpira,
Mimi kwa mtazamo wangu, Arajiga ametoa kadi nyekundu ambayo inatakiwa mwamuzi awe vile. Mwamuzi atakiwa awe vile. Kama mtu kakosea, basi afanyeje? Atoe adhabu. Isipokuwa alichokifanya kile juzi kiwe mwendelezo, asipatie kwa Yanga akaja kukosea kwa timu zingine. Lakini kama atasimama kusimamia sheria, mimi nadhani kwa juzi alisimamia sheria 17 za mpira. Sisi kama Yanga tukakubali tumpoteza pointi 3, lakini sio mwisho wa ligi, bado mapambano yanaendelea.
wanasema Bacca alifanya faulu ya kitoto kabisa, ili hali muda wa mapema kabisa ambao ingemwacha mtu ingeweza kwenda kufunga au Diarra ingeweza kusovu kama alivyosovu ya siku ile ya Ateba, lakini Bacca katumia muda ule kafanya faulu ya kitoto, mmeenda kuadhibiwa.
Na vipi angaliachia tukafungwa alafu goli likawa hilo moja, sanga lilaumiwa yeye? Mimi nadhani kwenye mpira haya maneno hayapo. Bacca alikuwa yuko sahihi, hakikisha kabisa mimi nafanya faulu hapa ili kijana asiende kufunga. Maswala angalimwacha akafunge. Haya ndo ameachia, ameshakwenda kufunga hilo goli milala. Sisi wana Yanga angalituambia nini? Tukalimwambia ameachia. Mimi nadhani kwenye mchezo ile lugha tuiache. Kosa limetokea, tumefungwa, tujipange na mchezo ujao.
Kesho kutwa mnaenda kukutana na Tabora United pale pale uwanja ule ule mliofanyia ulozi.
Kesho kutwa tuna mchezo na Tabora United. Kwanza niombe wana Yanga wote wale waliokuwa jijini Dar es Salaam, tukutane Azam Complex siku ya Alhamisi tarehe 7 kwenda kuisupport timu yetu, kuhakikisha kama akijatokea kitu pale Chamazi anatakiwa pawe full house, kuhakikisha sisi wana Yanga haituipendi Yanga kwa sababu ya matokeo. Tunaipenda Yanga kutokana na brand ambayo waliokuwa nayo. Sisi kama wakali wa Mzinga tumeshaanza mchakato tayari, hakikisha Alhamisi tuko Azam Complex na kigoma chetu cha hamasa kuhakikisha Yanga inachukua alama 3, kwa sababu ligi ndo kwanza mbichi, wala nusu yake haijafika.
Mnaingiaje Chamazi sasa?
Sisi kama wakali wa Mzinga Kongowe starehe gharama, tunahakikisha tunaingia Chamazi siku ya Alhamisi na kigoma cha hamasa Kwa sababu kufungwa kwa Yanga kusitutoe mchezoni. Mapambano bado yanaendelea, ndo kwanza ligi kwenye mechi ya mchezo wa 10. Kwa hata nusu yake haijafika. Niwaombe na wanayanga wengine tukutane Azam Complex siku ya Alhamisi, tukahakikishe ile uwanja unakuwa full house. Tuwaonyeshe hawa ipo siku kwamba sisi hatuipendi Yanga kwa sababu ya matokeo tu. Tunaipenda Yanga kama timu yetu kutoka moyoni, na tahakikisha Yanga itapofungwa tunayo, Yanga ikishinda tunayo, na ipo katika mioyo yetu na ndiyo maisha yetu. Sisi wengine, sisi mpira ndio tumeweka kipaumbele. Tunahakikisha Yanga inakuwa namba moja nchi hii. Hao wanaosema oh, mmefungwa sijui ndo basi tena tunakwenda si kileleni, haina shida.
Wanasema hivi Tabora inaenda kutonesha tena kile kidonda kibichi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani katika hizi timu zilizobaki sasa hivi, yaani zilizobaki hizi 10 na ngapi hizi, si 6 hizi, hakuna timu itatufunga tena. Hiyo timu nyingine haipo. Na unakumbuka nilikwambia mimi siku moja ulikuja hapa Mula, nikakwambia Yanga ubingwa wake upo kwenye timu hizi mbili, kati ya Singida na Azam. Ukiona tumewafunga wote wawili, sisi ligi tumemaliza. Bahati mbaya tumeteleza na Azam. Tunajipanga tena kwenye mchezo 6 iliyobaki, tuchukue alama 18. Tukichukua alama 18 tunakuta wale ipo siku wale sisi tunapiga tu. Kwani sisi mwenyewe tumefungwa na Azam? Tufungwa na Azam na Yefu, bingwa nani? Bingwa sie. Kwa hiyo kufungwa na Azam wala sio shida. Tunajua kabisa katika mechi zetu ngumu sasa hivi nchi Azam, isipokuwa nikakwambia ameingia na Singida. Bahati nzuri ya Singida tukatoboa, tukachukua pointi 3. Azam yeye kaja kabahatisha kakadha, wametufunga. Baada ya hapo tutacheza michezo yetu 6, alama 18. Tuchukue alama 18, tutajua raundi ya pili tunaanza vipi, tunamaliza vipi ligi.
Bwana, shukrani.